Hello, hello guys, it's your boy Beka. Are you okay? If you're okay, type I'm okay pale comment section. Kama yuko okay, tuambie kwa nini uko okay, tukupigie live maombi na Mungu atafanya nini? Mungu atatenda. So guys, niko hapa. Nilikuwa na appointment na MTUME Olum. So bado niko hapa nikingoja ngoja nione kama atafika leo ama aje. Anyways, let's guys just kuna kawimbo kidogo. Then we can have a word of prayer. So let's sing this song. Kama unajua, let's sing along. You are Yahweh, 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh.
Uski kijana, uski. Yule mwana ulionipatia ilikuwa kumtoa kafara. Lucifer ndo alikuwa anataka, akuwa mwanangu, sikuwa nimsaidie.
Kwa hivyo huko unataka kusaidia mtoto. Kwa hivyo si wewe si mama yake.
So mimi ulikosea, uliangukia mtego langu. Walikuwa mwanao wa Lucifer, tumtoe kafara.
Kai, Jesus Christ.
Ulianguka. Utapambana nalo, so wangu utazidi kumtafuta, kuwatafuta wote hadi wasanye.
Huyu mtoto si wako. Kwa hivyo huyu mtoto ako wapi sasa?
Huo mtoto tulishamfanyia kafara
Hamuwezi katika jina la Yesu, hamuwezi.
na Lucifer alitusaidia kulifanya kafara.
Katika jina la Yesu, shinda katika jina la Yesu Kristo.
Hautatoboa,
Shinda katika jina la Yesu Kristo.
hauwezi toboa.
Shinda katika jina la Yesu Kristo. Shinda katika jina la Yesu Kristo. Shinda katika jina.
Maombi lako haliwezi lifanya kitu. Uko kwenye chini mtoto tulimtoa kafara, tukanywa damu yake, katuongeza nguvu.
Wewe ulipeleka wapi mtoto? Kwa nini sasa mnatoa mtoto? Na ulikuwa unajifanya mtu mzuri. Unajifanya mtu mzuri.
Sikuwa mamake hata kidogo.
Yesu Kristo. Yesu mtume.
Nilikudanganya, naitwa Cynthia.
We nyamaza.
Mmekuja na mtumwa wenyu.
Simon,
Hamwezi.
Yes, mtumishi.
umekaa unaniangalia, si ndio?
Katika jina la Yesu Kristo, shinda katika jina la Yesu Kristo.
Lucifer, ombi lako haliwezi nidhulumu.
Simon,
Yes.
Hilo ni kidogo.
unaangalia bado?
Shinda katika jina la Yesu Kristo. Shinda katika jina la Yesu Kristo.
Haliwezi,
Shinda katika jina la Yesu Kristo. Shinda katika jina la Yesu
Nakukemea utoke katika jina la Yesu.
haliwezi.
Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yeah, ameenda mtume.
Simon,
Yes.
mbona huwezi nisikiza mimi?
Mimi nakusikiza mtumishi.
Simon, mbona hauwezi nisikiza?
Yes.
Unajua ni mipango gani napanga juu yako?
Sijajua mtume.
Mimi napanga kukusaidia lakini wewe huoni. Kwa nini? Simon.
Yes.
Simon, mbona huwezi nisikiza mimi?
Pole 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 kama kuna mahali nimekukosea mtumishi, mimi naomba samahani. Pole sana.
Simon, umenikasirisha sana.
Pole samahani.
Umenikasirisha sana. Simon, nimekasirika na wewe siku ya leo.
Pole pole mtumishi.
Simon, unaweza jiuliza ni kwa nini nimekasirika?
Yes. Kwa nini umekasirika?
Inafaa ujiulize kwa nini mtume leo amekasirika. Inafaa ujiulize, lakini hautaki kujiuliza kwa nini.
Unajua mimi sometimes mtume mimi
Simon, nilikuambia ukuwe na watoto wangapi?
uniambia kuna watoto wengi nafaa nikuwe na wao.
Zaidi ya 100. Saizi uko na wangapi?
Wa saba.
7. Utafikisha lini hata 50? Simon, ni lini utafikisha watoto 50?
Yes.
Unajua jambo ambalo Lucifer anapanga juu ya maisha yako?
Hapana, sijajua.
Unajua anapanga nini juu ya maisha ya watoto?
Sijajua.
Simon,
Yes.
mimi naona nikichoshwa na wewe.
Pole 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 pole, pole mtumishi, pole.
Kwanza nilikupea kitambaa ukitumie, lakini hutaki kukitumia. Kwa nini? Simon, inua huu mkono ambao kuna kitambaa juu. Inua. Umefanya vizuri sana. Hiki kitambaa nakichukua.
Chukua, chukua, chukua. Tafadhali, tafadhali.
Nimesema nakichukua kwa sababu ukitumikii hakina msaada kwa maisha yako.
MTUME. MTUME usichukue, usichukue, ni kuna venye. Mtumishi, kwani umeichukua?
Si umekataa kukitumia? Ndicho hiki. Sitakurudishia kwa sababu hakina msaada kwa maisha yako. Hiki kitambaa kuna wengi wanakihitaji. Kuna wengi wanatamani hiki kitambaa hawakipati. Lakini wewe nimekupa hukitumii. Ni vizuri nikiendelea kaa nacho, nitapata mtu ambaye nitampa.
Mtumishi, sorry. Pole, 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 pole.
Pole yako haiwezi kurudishia hiki kitambaa. Nimeisha kichukua.
Nirudishie.
Sikupi hiki kitambaa na sitawahi kurudishia, kwa sababu inaonekana mimi MTUME nilikuletea kuongezea matatizo. Wewe unachukulia ni kama nilikuongezea matatizo.
Sasa mtumishi, si ili ilikuwa nisaidie kwa wale watoto, sasa nitasaidika aje na watoto?
Basi tumia nguvu zako, kwa sababu mimi nilikupa kitu ambacho kitakusaidia kukabiliana na Lucifer. Haukitumii. Kuna mwanadada ambaye anaitwa Cynthia ambaye ni shetani, alikuja kudanganya, ukampatia mtoto mdogo ambaye anaitwa Stacy. Nilikupa hiki kitambaa ili ukikutana na mtu kama huyo, kabla hujampa huyu mtoto, inafaa ukitumie.
Hiyo siku nilisahau. Nilisahau kitambaa.
Unakisahau na kiko mkononi mwako. Hata unieleze namna gani tukio ambalo ulifanya kuchukua Stacy ukampa huyo mwanadada ambaye anaitwa Cynthia, sitakurudishia kitambaa. Basi sahau kitambaa kwa maisha yako. Usiwahi kumbuka kitambaa tena. Tumeelewana?
Sasa MTUME, lakini MTUME,
Unanisikia? Sitaki uniambie chochote. Ulifanya makosa kubwa sana kupatiana mtoto ambaye anaitwa Stacy.
Sasa mimi venye alikuwa ameongea nikajua yeye huyo mtoto ni wake na anahitaji usaidizi.
Nilikupa hiki kitambaa, mtu ambaye anajieleza, hata kama umwamini, mwambie akiguze hiki kitambaa. Lakini wewe ni nani? Unakisahau kitambaa na uko nacho mkononi. Usitarajie kama MTUME Oluma atakupa hiki kitambaa tena. Hakuna mtu mwingine atakayekupa msaada kupitia kama vile mimi nilijitolea kukupa hiki kitambaa. Hiki kitambaa ndo kilikuwa msingi wa maisha yako, lakini ukakataa kukitumia. Basi kisahau.
Okay, tume mara last chance, last chance tu.
Lucifer ataendelea kutumikia watu wake ili kukusumbua. Basi tumikia nguvu ambazo uko nazo. Mimi nimekichukua kitambaa changu na sitakurudishia. Na nasema na kumaanisha, kwa sababu wakati huu mimi naondoka. Ulifanya makosa sana. Ulijikosea. Haukutaka msaada wangu wakati ambapo ulipatiana mtoto mdogo ambaye anaitwa Stacy. Basi sahau kitambaa kwa maisha yako.
Si ati MTUME nilikataa msaada wako, ni wewe ulikuwa Uganda, ulikuwa Uganda alafu hukuwa, unaona. So
Nani alikwambia mimi sikuwa? Nilikupa kitambaa, kama si yuko, huyu ni mimi. Unakumbuka nilikuambia hivyo?
Ndo nakumbuka saa hii.
Mbona unasema mimi sikuwa? Ibrahim amefuata masharti yangu. Hawachi hicho kitambaa kwa sababu wakati pahali ambapo wako anajua niko na MTUME Oluma kupitia kwa hicho kitambaa. We nimekupa, inaonekana haunihitaji.
Nakuhitaji ni venye tu sometimes nasahau juu sijazoea kufunga vitu kwa mkono hadi mabangles.
Basi nitaenda na hichi kitambaa mpaka siku ambayo utaamua kukumbuka na ujue umuhimu wangu. Nataka waendelee kusumbua, utumikie nguvu zako mpaka uchoke. Ukumbuke kuwa ulikuwa na MTUME ambaye alikuwa anakusaidia. Basi ukishajua na utubu mambo ambayo umefanya yote, nitakurudishia. Lakini sikurudishii kwa wakati huu. Kwa wakati huu kisahau. Nataka utumikie nguvu ambazo uko nazo, ambazo unajiamini nazo.
Si ati najiamini sana na kutegemea MTUME.
Ungekuwa unanitegemea, haungepatiana mtoto. Ungekuwa unanitegemea, haunge Haungekaa na hii kitambaa kama maridadi kwa mkono wako.
Na sasa mtume, mtoto ako na hali gani? Juu hata mimi nimejaribu kumfuata hadi nimeenda kwa nani huko kwa police station kuandikisha statement, wakaniambia sijui tupeleke mpaka kwa DCI wafanye tracking ya huyo mtoto, bado sijapata. Sasa sijui kama ako na hali gani.
Huyo mtoto ako juu yako. Kwa sasa hivi huna nguvu zozote. Uko na nguvu ambazo unajiamini nazo. Wakati ambapo ulipatiana huyu mtoto, mimi nilimuokoa. Na mimi sitakuletea huyu mtoto. Natafuta mtu ambaye nitampa Stacy. Lakini nakupa siku chache, nataka uwe na watoto 100 na zaidi. Tunaelewana?
Nimekuelewa.
Unanisikia?
Nimekusikia.
Watoto 100 na zaidi. La sivyo, basi mimi nitatoka kwa maisha yako na sitarudi tena kusumbua. Hautaniona tena.
Si hivyo mtume, si hivyo.
Mimi naondoka.
Sikasirike, sikasirike sana mtume. Mimi naomba unisamee, mimi naomba unisamee.
Naondoka Simon.
Naomba unisamee, unisamee.
Simon, naondoka.
Cheki mtume, mimi naomba msamaha.
Sitawahi rudi tena kusumbua, kwa sababu hii ni usumbufu ambao unakuletea.
Mtume, naelewa umekasirika, naelewa. Alafu unajua pia mimi ni binadamu mtume, unaona. Sasa mimi niko hapa na kuomba msamaha mtume.
Ungehitaji msaada wangu, ungekaa na hii kitambaa kama maridadi.
Nani
Ungepatiana mtoto Stacy.
nilisahau. Unajua ulikuwa Uganda, Uganda.
Kwa wakati huu mimi siwezi kusamea.
Mtume. Ulikuwa Uganda, mimi nilisahau nikaona tu wacha niende hivi niende maombi, nikishaenda maombi alafu mtume mimi nakuomba tu wewe urudishe moyo wako nyuma, unisamee, unaona. Juu mimi huyu mtoto mimi nataka niende hadi nimsaidie huyu mwenye unasema. Kama ni mambo za nani, kama ni mambo za kufuatilia na DCI tufuatilie tujue mtoto anapata aje. Unaona, mimi nitafanya hilo juu hiyo makosa mimi ndo nilifanya. Mimi niko radhi kufanya kila kitu. Mtume.
Kwa kuwa sisi tuliumbwa na moyo wa huruma, nitakusamea.
Asante, asante.
Lakini kurudishia hii kitambaa sitakurudishia.
Asante. Asante mtume.
Adhabu ambayo nakupa sitakuadhibu. Adhabu ambayo nakupa, nataka utumikie nguvu zako.
Sasa mimi niko na nguvu gani?
Kukusamea nimekusamea. Nataka utumikie nguvu zako, mtafute msichana ambaye anaitwa Stacy. Usipompata, hiyo ndio adhabu. Nataka umpate. Kwa sababu mahali ambapo mimi nimemweka, kumpata itakuwa ni kazi ngumu sana. Stacy ilikuwa imebakia kidogo atolewe kafara. Alikuwa ameanza kuchinjwa. Na haya yote ni makosa yako. Hautaki kunisikiza. Nikikueleza hivi hutaki kunisikiza. Jua mtume amerudi. Na amerudi na ubaya kwa ajili yako. Kwa sababu hautaki kumsikiza.
Pole pole.
Mimi nilikupa kazi, hii kazi upate watoto na kuwahifadhi wewe mwenyewe. Mbona mtu atokee kwa vichaka anakuja kuambia huyu mtoto ni wangu?
Hakutoka kwa kichaka. Mimi niliona nilikuwa tu kwa maombi, nilikuwa kwa maombi nikiendelea tu na
Ametoka kwa kichaka, unajua alitoka wapi?
sijui.
Haujui. Ndio kwa maana nasema alitoka kwa kichaka. Ukampa mtoto. Haujui alikuwa na nia gani. Basi kaa ukijua mtume amerudi, na amerudi na adhabu kali sana. Nitakuadhibu mpaka siku ambayo utajaza watoto 100 na zaidi. Hiki kitambaa ndio kingekusaidia sana kupata watoto.
Sasa nirudishie tafadhali, nirudishie.
Siwezi kurudishia. Hii ndio adhabu ambayo nakupa. Nashinda kuadhibu, nikikuadhibu unisikii. Hii ndio adhabu nakupa. Sitakurudishia kitambaa. Na kitu ambacho ningekuambia ni ukisahau milele na milele.
Mtume.
Usiwahi fikiria uliwahi kuwa na kitambaa kama hiki. Kisahau, kifute kwa mkono wako.
Mtume, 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 kuwa na huruma, kuwa na huruma kidogo.
Kitoe. Siwezi kuhurumia. Sisi tunahurumia wale ambao wanafuata masharti yetu. Siwezi kuhurumia. Na ukiendelea kulegea imani yako, kulegea kwa imani yako, jua ya kwamba sitarudi tena. Mimi nimeondoka. Sitarudi tena.
Mtume, mtume. Mtume, sorry, sorry, pole, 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 pole kwa hiyo usumbufu mimi nimefanya, pole kwa kila kitu. Usikasirike na mimi sana.
Mimi siwezi kusamea kwa makosa ambayo wewe mwenyewe unajitakia. Tulikupa masharti ya kufuata ndio upate watoto. Lakini wewe huwezi fuata hayo masharti.
Kazi yako ni kusumbua. Kwa amefuata masharti utaki. Kwa amefanya hivi utaki. Basi upokee adhabu. Mimi siku ya leo sina mambo mengi ya kuambia. Ila nimekuja tu kuambia kuwa kwa sasa hivi tumekuachilia, tumikia nguvu zako. Hizi ndo nguvu ambazo mimi nilikuwa nimekupa, lakini tumikia zako. Na nimeenda. Tafakari mambo ambayo nimekuambia. Usije ukajuta baadaye. Kwa heri Simon. Kwa heri.
MTUME unaenda aje? Unaenda aje? Kitambaa tafadhali, tafadhali. Rudisha tu kitambaa, rudi.
Kwa heri Simon.
Ni Mungu. Mungu sasa mimi nimekosea wapi? Mimi niliona nasaidia huyu mtoto. Ni mambo unajua hapo hivyo utanisema vibaya tu, sijui nini. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. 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 Ni wewe Bwana. Baba anasema ni asante ni kwa ajili ya siku hii ya leo Baba. Tazama Baba Jehova, nimeenda kinyume na mapenzi ya MTUME wako. Lakini nanyenyekea mikononi mwako nikiomba msamaha wa dhambi zangu. Nanyenyekea mkononi mwako nikiomba uweze kurahisisha nafsi yake, aweze kunisikiza, aweze kunisamehe. Unaona? Nanyenyekea mkononi mwako nikiomba Baba uweze kuingia ndani yake, kusudi Baba Jehova aweze kurejea. Baba Jehova asiweze kunikatalia na wale watoto Baba Jehova. Tazama wale watoto nawapeleka wapi Jehova. Tazama Baba Jehova, nakuja mikononi mwako nikiomba msamaha wa dhambi zangu, nikiomba msamaha kwa MTUME pia Jehova. Tazama Baba Jehova, kaende karahisisha nafasi, kaende karahisisha nafsi yake, aweze Baba Jehova kunisikiza katu kidogo, at least kiasi.